Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia namna hii, Allah anasema wama adraka ma yaumul fasli. Qurtubi akasema rahimahullah, ittaba'at ta'dhimat ta'dhima wama a'lamaka ma yaumul fasl. Mwenyezi Mungu ametaja uzito wa ile siku na akaongezea uzito zaidi. Anataja uzito wa siku ya Kiyama akaongezea uzito zaidi. Wama adraka ma yaumul fasl. 2015 Sheikh Juma, ule msukosuko wa hija ulikuwepo kwenye haji 2015. Tumeanza kupata kisago kuanzia saa 2 asubuhi, huendi mbele huendi nyuma. Jua siku ile ilikuwa mfungo tatu, ilikuwa ni tarehe 10 ndio kwenda kupiga mawe 2015. Subhanallah, watu wengi walikufa. Joto ilikuwa 48 na watu walishapoteza viatu na chini kuna lami, wengine wapo uchi, yani mtu anatembea hakuna aliyemshangaa mwenzake. Wengine wamefia juu ya mahema, yani unakunywa maji chupa kama hii, unakunywa chupa 5, lakini bado unaendelea mpaka saa 9, si tumebanwa ndio tunatoka. Nguo ya juu mimi sina, viatu chini sina, vijichupa 25 kama hivi nilikuwa nakunywa. Watu wamekufa watu 4 mbele yangu. Namkumbuka mmoja kutoka Zimbabwe na mwingine kutoka Bangladesh. Kuna mmoja alimnasa mmoja katika wenzetu alipokuwa anamnywesha maji, kumbe roho ndio inatoka, akamng'ata kidole namna hii. Yule bwana akaa analia, ananiumiza, ananiumiza, atanikata kidole, atanikata kidole. Na kweli kila akitoa namna hii ngozi inatoka. Kumbe maskini alikuwa anakata roho. Mpaka wakamsubiri yule maiti ameshamaliza, ndio akapanua kinywa kwa nguvu, ndio akakitoa kile kidonda, lakini tayari ngozi ishatoka. Yani mtu juzi nimekutana na mtu mmoja kwenye harusi, nikamkumbusha, bana, unakumbuka ile ngoma ya siku ile? Akasema wewe acha hatari. Sasa namwambia mwenzake, naambia unamuona huyo jamaa alikrow kama vile mwanajeshi. Akamwambia yani mtu alikuwa ana hela hapa karibuni dola 2000 3000 zote unaziachia hapa kwa sababu unajua hawa, unaona, unaambia haya chukueni nazo, mimi nibakie salama. Hatari. Ilikuwa ni siku nzito mno. Kuna mtu mmoja, sitaki kumtaja jina, katika kukimbia alikimbia na mwanamke anadhani ndio mkewe, walikuwa wamekwenda kuiji na mkewe, kama hapa mpaka pale kwa dua, asema ha, kwani mke wangu yuko wapi? Ah, sio wewe. Kakimbia nadhani mkewe, kumbe mkewe Mwenyezi Mungu alishamnusuru, naye wamekwenda kukutana kule kwenye hema. Ikawa ni story mpaka saizi bado tunasikilizia nani ni nani, nani ni nani, nani ni nani. Ilikuwa ni siku nzito sana sana sana, 2015. Ilikuwa ni siku haitosahaulika, ile siku haitosahaulika. Watu walipoteza wake zao, watu wamepoteza ndugu zao, mtu kafa na mkewe. Subhanallah. Kuna mtu mmoja katika mahujaji, yule bana ni fundi gereji, alitoka mikoani, tulikuwa tumekwenda naye haji sisi katika taasisi yetu. Yule bana alikuwa na gari nyingi sana ziko gereji hajazitengeneza, lakini alizitengeneza na kwa kusaidiana na mafundi wenzake. Bana nisaidie bana, tengeneza hii. Mpaka anaondoka hana gari hata moja aliyoiacha gerejeni kwake, na amelipa madeni. Yamekuja kujulikana baada ya kuletwa taarifa, kumbe alikuwa anaaga yule bwana. Muadhin hapa Sheikh Saleh, mnamjua muadhin msikiti wa Nur, Sheikh Saleh rahimahullah. Asubuhi nimechukua bendera, mimi nimechukua ile bendera ile asubuhi. Wama tadri nafsun ma bi ayi ardhin tamut, mwanadamu ajue anakwenda kufia wapi, hakuna anayejua. Nampa bendera Sheikh Saleh kwa sababu alikuwa ni mrefu. Nikamwambia kwa sababu wewe ni mrefu, shika bendera, tutakuwa tunaiona bendera ya Tanzania ni nzuri.
Yaani kwa sababu bendera huwa zinasaidia sana mahujaji wakati wa haji. Sana sana. Na mahujaji wakati mwingine wanapotea kwa sababu ya ubishi wao. Hawasikii maelekezo ya viongozi. Angalia bendera yako tu. Basi nampa bendera, tunatoka kwenye hema pale Mina. Nampa bendera, wallahi alikuwa anatabasamu. Lakini mimi mwenyewe sikujua, naye mwenyewe hakujua, nikampa bendera. Sheikh Saleh alikuwa mrefu. Basi tumekwenda salama salimini, salama salimini. Tupofika pale, kwanza sijui amepotelea wapi. Ilikuwa ni yauma yafirru almar'u min akhi. Mpaka tunaambiwa na Sheikh Saleh naye amefariki. Basi subhanallah, kuna kijana mmoja alifiwa na mkewe, kwa na mtoto sio ameacha na miezi 6. Anasema mke wangu atarudi tu, siamini atarudi. Watu wakimwambia siamini, siamini, alirudi kama haiko sawa sawa. Hija ya mwaka huu amekwenda kuhiji, tayari kishaoa mke mwingine. Nilimkumbusha mara moja tu, basi nikamwona maskini anatazama chini, nikaona nisije nikamfanya akalia huyo. Nikamkumbusha ile hali. Mara moja tu. Sasa ile ilikuwa ni siku nzito sana sana sana. Najua Arabuni, ukisikia jua la Arabuni ni jua. Jana saa 5 usiku naangalia katika tawafu, nipo nyumbani. Saa 5 usiku Maka ilikuwa ni joto 37. 37 ikija hapa Dar es Salaam, si hospitali zote zinajaa. Unaweza kukuta hata madaktari wenyewe nao vile vile pressure iko juu. 37. Sasa kama 37 ile, je, chini ukitembea bila viatu panakanyagika? Hukanyagi. Hukanyagi. Ndio maana utakuta ndani ya wiki mbili watu wanaweza kuwa Maka na Madina, akirudi na zile vile viatu unakuta chini kama kumeshasagika, sababu ya joto ni kali sana. Sasa siku ya Kiyama ardhi hii tulionayo itabadilishwa. Hii ardhi itabadilishwa, ndivyo Qur'an. Allah anasema siku ambayo ardhi itabadilishwa, hiyo siku ya Kiyama. Na utawaona watu wamelewa, watara nnasa sukara wama hum bisukara. Qur'an inasema katika suratul Hajj, Allah anasema utawaona watu kama wamelewa, lakini si walevi kabisa, si walevi. Akina mama wajawazito watajifungua, mimba zitatoka, lakini kutokana na adhabu ya nini? Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ina maana kila Muislamu anatakiwa ajue wajibu wake.